Kipekee kabisa vijana wa football mmetutoa kimasomaso. Fanya vizuri sana.
Makofi mengi tafadhali. Safi sana.
Unajua ili kombe wengi walitaka walipate. Wamehangaika sana, lakini sisi tulioko huku ambao chimbuko la soka ndo tunaweza kupiga mpira kweli kweli. Na kama mnavyofahamu, ukitoka mkoa wa Dar es Salaam wenye timu nyingi za ligi kuu, unafuata mkoa gani?
Mbeya.
Kwa hiyo mikoa mingine hata timu moja hawana. Sitaki niwataje, lakini mikoa mikubwa kweli kweli. Lakini sisi tuna timu tatu na zote zinakuja hapa Mbeya. Kwa hiyo timu takribani 16 zinafika hapa Mbeya kucheza na timu zetu za Mbeya. Maanake zinashuka mara 32. Sio mara 32, 16 mara 3 ngapi? 48. Maana nimesoma Kiswahili. Wengine wanasoma Kiswahili history 48. Basi na mimi hesabu najua. 48. Sasa maanake wanashuka timu za ligi kuu zinashuka Mbeya mara 48. Kasoro mmoja naona kama vile ametoka toka hivi ameenda Dar es Salaam, lakini ni wa kwetu. Mjiandae vizuri kwa ajili ya ile ya East Africa. Mjifue kweli kweli, mpira ni mazoezi. Na nyie ndio mmechukua kombe. Kwa kama mmechukua kombe, mjue watu watasema hao Mbeya wakoje mpaka wamechukua kombe. Maana yake wakija hata timu za kutoka Kenya, Uganda, Burundi, huko kote watakuja kwa hiyo. Na wa Kongo si mnajua? Kongo si mnajua anatoka nani? Lakini pia na timu zingine toka Zambia, mnajua Zambia anatoka nani? Anatoka nani? Leta mzungu. Amna.
Leta mzungu.
Atoki kule. Mnamjua Chama? Anatoka Zambia. Kwa hiyo timu hizo zote mtaziona zinakuja piga mpira pale East Africa, nadhani zitakuja. Kwa hiyo mjitahidi kujipanga vizuri.
Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Emmanuel Mwakaselo, kocha wa mpira wa miguu wanaume ambao ndo mabingwa UMISETA taifa mwaka huu. Kiukweli mashindano yalikuwa magumu sana, magumu sana. Kila timu ilikuja imejiandaa, lakini kwa kuwa pia na sisi tulikuwa tumejiandaa, basi alhamdulillah tunashukuru tumefika mwisho wa mashindano, sisi ndo mabingwa. Tumetawazwa kuwa mabingwa wapya 2020, I mean 2022. Kwa kuwa ndo kwanza tumetoka mashindano ya UMISETA taifa, tumerudi, tuta break siku mbili tatu hizi, tutakutana tena na vijana wangu kwa ajili ya maandalizi kuelekea huko. Tunaamini Mungu yuko upande wetu na ndio maana mpaka leo tumekuwa mabingwa, lakini tunashukuru pia mpaka sasa vijana bado wako vizuri. Injury zipo lakini ni ndogo ndogo ambazo naamini kwa muda ambao tuta break kidogo, tukirudi watakuwa wako vizuri. Kiukweli matarajio yetu, mapambano yanaendelea, kazi inaendelea, kazi tulioianza tumeifanya, basi hiyo inayokuja mbele pia tutaianza, naamini tutaifanya katika namna ambayo tutapaswa tuifanye na hatimaye tukashindane, ikiwezekana tuwe mabingwa.
Kwa majina naitwa Amon Benson Mwakitalu, ni kapteni mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kwa uchache nipende kuzungumzia mafanikio ambayo tumeyapata mwaka 2022. Ni mafanikio makubwa in short, kwa sababu mafanikio haya yalitokea 2015 katika huu mkoa, lakini tumeweza kupata mwaka huu kuwa mabingwa wa kitaifa katika soka. Yaani mafanikio haya hapa yametokana na yale mambo yote ambayo tumeyafuata, ambayo alikuwa anatuelekeza mwalimu, ambaye ametuwezesha sisi kufanya vizuri na wachezaji wenzangu wote tumeweza kutekeleza yale ambayo mwalimu alituagiza tufanye na tukafanya, ili kumbe yale yote ambayo tuliyatekeleza ndio walikuwa njia ambayo ni sahihi kwetu kuweza kutupatia ushindi katika mashindano ya UMISETA kitaifa 2022.